Beatrice Chebet alivunja rekodi ya dunia aliposhinda mbio za mita 10,000 kwenye mkondo wa Prefontaine Classic wa msururu wa Diamond League ulioandaliwa jana usiku jijini Eugene huko Marekani na kujihakikishia nafasi yake kwenye michezo ya Olimpiki jijini Paris mwezi Julai. Daniel Mateiko alishinda mbio za wanaume za mita 10,000.
Mbio za mita 10,000 kwenye mkondo wa Prefontaine Classic wa msururu wa Diamond League jana usiku jijini Eugene, Marekani. Na si rekodi ya dunia pekee ndiyo Chebet alivunja, bali amekuwa mwanadada wa kwanza kumaliza mbio hizo za mizunguko 25 uwanjani chini ya muda wa dakika 29 baada ya kumaliza katika muda wa dakika 28 sekunde 54.14 huku akiondoa dakika 5 kwenye muda wake bora. Alimaliza mbele ya Tsegaye Gudaf wa Ethiopia aliyekuwa wa pili sekunde 11 nyuma, naye Lilian Kasait akamaliza watatu.
Here she comes. This is the fastest women's 10,000 meters you have ever seen. Ladies and gentlemen, the world record has gone.
Daniel Mateiko aliwaongoza Wakenya wengine waliokuwa wakitafuta tiketi za Olimpiki kwenye mbio za wanaume na alishinda kwa muda wa dakika 26 sekunde 50.81 mbele ya Nicholas Kipkorir na Bernard Kibet waliomaliza kwenye nafasi za nishani. Beatrice Chepkoech na Faith Cherotich waliridhika na nafasi za pili na tatu kwenye mbio za mita 3,000 kuruka viunzi na kidimbwi cha maji nyuma ya mshindi Peruth Chemutai wa Uganda. Mkondo ujao wa msururu huo wa Diamond League utaandaliwa jijini Oslo tarehe 30 mwezi huu.